Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayra al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia muhadhara tuliotoa katika kongamano la Tanga bi'unwan man hum ahlu sunnati wal jamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia kutoa muhadhara juzi kwenye kongamano lililofanyika hapa jijini bi'unwan daurul mujtama'i fil hifadhi ala salam. Na leo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kwenye kikao chema chetu hiki kwenye jamia hii tulionayo, ambao nikikumbuka itakuwa ni mara ya tatu katika barabara ya dawa zetu kuweka muhadhara hapa, na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa na uangazia muhadhara huwa leo ikiwa mbele ya mmoja kati ya wanafunzi wetu ambao pia namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa tulichangia kiasi cha uwezo kwenye barabara ya ilmu yake, Al-Akh Shafi hafidhahullahu ta'ala. Muhadhara wetu wa leo bi'unwan Sabilu Sunnati. Sabilu Sunnati ni njia ya sunna, barabara ya sunna. Ibnul Athir vile vile katika kitabu chake An-Nihaya safha 449 asema hivi: as-sunnatu sunna hiya ma amara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni lile aliloliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo aliloliamrisha Mtume ni barabara, ni njia, au naha anhu, au alilolikataza Mtume. Lile alilolikataza Mtume ni barabara, ni njia aliyoikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qaulan, kwa neno, au fi'lan, ama kwa tendo. Akaamrisha kwa neno au kwa kutenda, mimma lam yantiq bihi alkitabu alaziz, katika lile ambalo hadi kitabu kikusudiwa. Nimetafsiri kwa ufupi nikimnukuu Ibn al-Athir akilitafsiri neno la hili la as-sunna. Sasa hivi ikiwa sunna au as-sabil ni barabara ya kujikurubisha kwenye utiifu, sunna ni aliloliamrisha Mtume. Kwa hivyo aliloliamrisha Mtume itakuwa ndilo lenye barabara sahihi, barabara iliyonyoka.
Alilolikataza Mtume ndiyo barabara anakuonyesha akukataza usifuate. Sasa suala liko kwenye, ni kweli aliloliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni ramani ambayo haikunyoka sawa sawa? Abadan. Sasa hii asabilu wa sunna, bila shaka lengo ni wafuasi wenye kufuata barabara hiyo. Sasa ikiwa ni barabara ya kukunyosha, kujikurubisha kwa mambo ya utiifu, bila shaka yafaa mwenye kuifuata barabara hiyo asiwe si mtu ambaye ni yani hana sifa za kuwa si mustaqim, asiwe na majongo majongo, kupotoka potoka, alaysa kadhalik. Sasa ikiwa ahlu sunnati wal jamaa watakiwa waifuate barabara, na barabara ni ile aliyoisema Mtume, bila shaka ni barabara iliyonyoka. Itakuwa hafai mwenye kuifuata barabara hiyo awe na kona kona nyingi isiyokuwa barabara hii ya kunyoka. Intabi. Tayib. Sasa itakuwa mwenye kuipenda sunna lazima iwe barabara yake ni hii barabara ambayo imenyoka kweli kweli kwenye maamrisho ya Mtume na imenyoka kweli kweli kuwa mbali na alilolikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Sasa nuhibbu sunna, sisi tunaipenda sunna, au sivyo jamani? Kuna anaichukia sunna? Tunaipenda sunna. Wanuhibbu ahlaha, na tunawapenda watu wa sunna. Sasa ikiwa tunaipenda sunna, ili iwe pendo letu ni pendo la uhakika, ni kunyoka kwenye barabara aliyoielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio itakuwa ni mkweli katika kuipenda kwako sunna. Tunaipenda sunna, italazimika tupende wenye kuishika sunna. Sasa ukiwa na bugha na uchukivu kwa anaipenda sunna, bila shaka utakuwa hukunyooka kwenye barabara ya sawa hii ambayo tunaitafsiri asabilu wa sunna. Moja. Mbili, itatulazimu tumekubaliana kuwa tuipenda sunna. Ikiwa tumekubaliana kuwa tuipenda sunna, ni sharti na sisi watu wa sunna tupendane kama tunavyoipenda sunna. Lazima tupendane, na biidhnillahi alkarim sitotafsiri na kuweka ambao pengine nitalitoa tu kwa kubuni kwa kichwa changu. Maadamu tuipenda sunna, itatulazimu watu wa sunna tuwapende, kwa sababu sunna ni aliloliamrisha Mtume na barabara ni ile barabara iliyonyoka aliyoamrishwa Mtume na Mwenyezi Mungu kuambiwa ifuate barabara hii, tena yeye na wafuasi wake. Sasa itatubidi pia sisi tupendane watu wa sunna. Tukitopendana, ikiwa hatupendani, hiyo barabara iliyonyoka kwetu sisi itakuwa barabara gani? Itakuwa barabara gani? Tayib. Haya, wala nashuku fiha, wala tusiwe na shaka kabisa katika hili jambo la sunna. Maana tukiwa na shaka na jambo la sunna, ndio tumekuwa na shaka kwa aliyopewa sunna, na aliyepewa sunna ni nani? Mtume Muhammad. Na tukiwa na shaka na aliyepewa sunna, tutakuwa na shaka na wa alwahyu thani. Wahyu thani ni Wahi wa pili, Alquranu ni wahyun matluun, watu wa ulumu alqurani wanaita hivyo, na as-sunnatu ni wahyun ghairu matluwi. Lakini angalia, Qurani yahitaji sunna, kwa kuwa sunna imetubainishia sisi yale yaliyotutatiza katika Qurani kwa amri ya Mungu kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukiwa na shaka na sunna, itakuwa tumekuwa na shaka na aliyepewa sunna. Na aliyepewa sunna ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni kweli Muislamu awe na shaka na Mtume? Muislamu akiwa na shaka na Mtume, huwa amekuwa na shaka na Mungu wa Mtume aliyemtuma. Kama ambavyo utiifu wa kumtii Mtume ndio utiifu wa kumtii Allah, na kumuasi Mtume umemuasi Allah. Ndiyo mustalah iliyoko. Kwa hivyo ipende sunna, takuwa umempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiichukia sunna umemtukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na waipenda sunna ni kuwapenda watu wa sunna. Ukiwatukia watu wa sunna, subhanallah, itakuwa iko hatari. Haya maneno ukiyaunganisha vizuri sana. Kwa hivyo uko ulazima wa wanasuna kupendana sana, iko ulazima wa wanasuna kuungana sana, iko ulazima wa wanasuna kushauriana sana, iko ulazima wa wanasuna kupeana nasaha sana, na liwekwe mbali kwa wanasuna la kulaumiana sana. Lawama nyingi hazijengi, lawama nyingi zavunja, lakini nasaha nyingi ndizo nasaha ndizo zinazojenga. Tayeb, wanuhibbu sunnata wanuhibbu ahlaha wala nashuku fiha liannahu la yashuku fi sunnati, hafanyi shaka kwa jambo la sunna annabawiya, sunna ya Mtume, illa jahilun haqidun, isipokuwa mjinga mwenye chuki. Sasa utafanya chuki na mienendo ya Mtume, utafanya chuki na maneno ya Mtume, utafanya chuki na matendo aliyoyatenda Mtume. Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala asemaje? Asema hivi: man mata ala sunnati mata ala alkhairi kulli, yoyote mwenye kufa juu ya sunna amekufa kwenye misingi yote ya khairi. Mwenye kufa juu ya sunna amekufa ni mtu mpenzi wa sunna. Mpenzi wa sunna ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi huyo kwa mujibu wa neno la Imamu Ahmad, mtu huyo amekufa juu ya kheri zote. Na twataka tufe juu ya kheri, hatutaki tufe juu ya mambo ya shari. Moja katika mtu kufa katika kheri ni kufa kwenye hatima mzuri, silo tunaloliomba. Yuko mtu ambaye ataka hatima yake iwe ni hatima mbovu? Abadan. Ndio saa zote tunamuomba Mwenyezi Mungu husnul khatima, na moja katika husnul khatima ni mtu afe kwa kalimatu shahada la ilaha illa Allah, ni mtu afe juu ya amali njema. Ufe uko kwenye sijida, uko kwenye swala, uko kwenye mambo ya kheri, watembea kufuatia mambo ya kheri, mauti akakuvamia hapo hapo, waambiwa umepata mwisho mzuri. Na pana visa chungu mzima zilizosihi za kuthibitisha hatima njema iliyoombwa na watu wema na Mwenyezi Mungu akawahitimisha kwa wema. Tayib, man mata ala sunnati mata ala alkhairi kulli, mwenye kufa juu ya sunna amekufa juu ya khairi zote. Tayib, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, msikize naye tunamnukuu anasemaje: man lam yasahu as-sunna, yule ambaye hakupata wasaa na nafasi ya sunna, hatta taaddaha ila albid'ati, mpaka akakeuka mpaka kwa sunna akaenda kwenye mambo ya uzushi, maraka min ad-dini, mtu huyo Namnukuu Ibn Taymiyyah, waman atlaqa linnasi, na yoyote mwenye atlaqa, mwenye kupeleka kwa watu, arsalahu ma lam yutliquhu lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo mtume hakulipeleka kwa watu, yeye ndiye akalipeleka. Ay ma lam yursilhu ma wujudi almuqtada, pamoja na kupatikana muqtadha ambayo mtume lile hakulipeleka kwa watu, yeye akalipeleka. Ma la sihhata lahu, jambo ambalo halina usahihi. Lilitlaqi, tena moja kwa moja akalipeleka kwa watu. Faqad jaa bi shari'atin thaniya, mtu huyo amekuja na sharia ya pili. Mtu huyo amekuja na sharia ya pili, na sharia ni ya Mungu. Sharia ni moja ya Mungu iliyofafanuliwa kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yakun muttabi'an lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, wala hawi ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falyanzur imru'un aina yadha'u qadamahu, mtu natazame mguu wake atauweka wapi. Sharti uwe makini sana. Tayib, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam daana ila tamassuki bisunna, alitulingania sisi kushikamana na sunna. Mtume ametulingania sisi kulingamana na sunna, kushikamana na sunna fi hadithihi sharif, katika hadithi yake tukufu. Hadithi gani? Taraktu fikum, la Mtume asema nimewaachia nyinyi ma intamassaktum bihi, ambalo mkishikamana nalo lan tadhillu abadan, hamutapotea kabisa. Na hii lan watu wa lugha wanavyoitafsiri ni harfu nafin wa nasbin wa istiqbal, kwa maana mkishikamana nacho hiki ambacho Mtume amewaachia hamutapotea kabisa, si wakati tulionao, hata katika mustakbali wetu hatutapotea kabisa. Kitab Allahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa sunnati, na sunna yangu. Sunna yangu ni maneno yake, matendo yake, kukubali kwake litendwe jambo alinyamazie, na kukubali kwake mtu aseme jambo na alinyamazie. Na iko mifano chungu mzima ya maneno yaliyosemwa Mtume akayakubali yakapita kuwa katika sunna yake, na matendo yaliyotendwa na Mtume akayanyamazia yakakubalika katika mustalah ya ulama wa hadithi walivyolitafsiri neno la sunna kwenye vitabu vya hadithi. Hii ni hadithi aliyopokea Muslim katika sahihi yake. Sasa nimewaachia ambacho mukishikamana nacho hamutapotea kabisa. Sasa iweje sisi Waislamu tupotee na barabara ya sawa, na tumeambiwa kiko chenye kushikamana nacho ambacho hamutapotea wala hakitawapoteza? Sasa twapotea wapi sisi? Hili ni swala lazima tujiulize sisi wenyewe sote. Hata mimi nao sizungumzi haya kwa kuwa mimi nimejitoa kando kabisa. Sizungumzi haya kwa kuwa mimi mfano mimi nikiwa na bughudha na mtu, bughudha hizi ni za kazi gani? Tulifundishwa na nani? Ikiwa tuna tafaruki sisi na ni ahlu sunna wal jamaa, tafaruki hizi tumefundishwa na nani? Mafumu? Sasa ni tiba ya kututibu sote, kwa sababu mtume wetu twamkubali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna nabii baada ya Nabii Muhammad. Wa man iddaa anna hunaka nabiyun ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam faqad kafara ijma'a, mwenye kudai kwamba kuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad, huyo amekufuru kwa ijma'i ya wanavyoni. Tayib, waqad amarana Allahu biujubi tamassuki bisunna, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha Tushikamane na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasemaje? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile ambacho amewajilia nacho Mtume, kile alichowaletea nyinyi Mtume, fakhudhuhu, kishike. Kisha akasema wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza, fantahu, komekeni, simameni, musilitende. Ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri inayosema fakhudhuhu wama atakum rasulu fakhudhuhu, na ni katazo la Mwenyezi Mungu alilosema wama nahakum anhu fantahu. Ni saba hiyo Suratul Hashr. Mwenyezi Mungu akasema katika 65 Suratul Nisa, angalia, fala warabbika, na apa kwa Mola wako mlezi, la yu'minuna, hawataamini. Kwa maana watu hawatakuwa na imani hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe mtume ni hakimu kwa yale ambayo wametatizana nayo, yale ambayo wamefanya utesi, husuma, wametofautiana nayo, wakagombana. Imani yenu itasimama kwa kumfanya mtume kuwa hakimu wenu. Imagine. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt, kisha wasipate kwenye nafsi yako ya zao shaka zozote ama uzito wowote kwa hukumu uliyoipitisha. Yani mmekwenda kwa mtume, mtume ametoa hukumu ni hii, uikubali tu, usione uzito kwa hukumu aliyoitoa mtume. Wayusallimu taslima, na wasallim amri, kusallim amri kwa lile alilolihukumu mtume. Sasa angalia hapa aya inasema fala wa rabbika la yu'minun, hawaamini, hawatakuwa na imani. Kwa hivyo ina maana kuwa na imani kamili ni kusallim amri kwa hukumu aliyoitoa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, ndipo Imamu Malik akasema haya. Sikiliza maneno ya Imamu Malik: as-sunnatu safinatu Nuhin, sunna ni jahazi, kikwetu sema mashua, lugha nyingine meli, zote zitafsiri. Sunna ni meli ya Nuh, ni jahazi ya Nuh. Man rakibaha naja, mwenye kuipanda meli hii atafaulu, ataokoka. Wa man takhallafa anha gharaq, na mwenye kuikhalifu asipande hili jahazi, asipande hii meli ya sunna, gharaka, ataghariki. Na kughariki kwa lugha nyingine atazama. Kwa hivyo twataka kuzama, hatutaki kuzama, twataka kuokoka, tupate bandari salama. Ipande meli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni sunna yake. Haya ni maneno ya al-Imamu Malik. Tayib, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi twaa ya kumtii mtume wake kwa namna alivyosema. Kasemaje? Man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yoyote mwenye kumtii mtume hakika, tena katumia kwa hakika, hakika amemtii Allah. Kwa hivyo utiifu wa mtu wa kumtii mtume huwa ni utiifu wake wa kumtii Mungu. Uasi wa mtu kumwasi mtume huwa ni uasi wake wa kumwasi nani? Mungu. Ukimtii mtume umemtii Mungu, ukimuasi mtume umemwasi Mungu. Hii ni aya 80 katika Suratu Nisa. Hebu tumsikilize Abu Uthmani Naisaburi rahimahullahu ta'ala asemaje? Asema hivi, namnukuu: ma taraka ahadun shay'an min as-sunnati, hatoacha yoyote chochote katika sunna, illa likibrin min nafsihi, isipokuwa kwa ujauri wa nafsi yake. Wala tastaqimu al-a'malu, na matendo hayawezi kuwa sawa, Illa bimuwafaqati sunnati, isipokuwa yakiafiki sunna. Matendo huwa ni sawa yakiafiki sunna. Kwa hivyo itakuwa matendo si sawa yakikhalifu sunna. Haya ni maneno ya Abu Uthman An-Naisaburi. Haya ndugu zanguni katika imani, nieleweni vizuri sana. Haya yaingia kwa yoyote, yaingia kwa yoyote. Mfano, naipenda sunna mimi na hamukuichukia sunna. Sasa hata wapenzi wa sunna wakiata chochote katika sunna, tena kiujauri tu, basi amali wanazozitenda haziwezi kunyoka, lazima zitakuwa na kona kona na majongo majongo, mpaka unalolitenda liafiki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zanguni, haitoshi mtu kusema mimi nina msimamo katika dini, haitoshi hiyo. Wala haitoshi mtu kusema mimi ni ahlu sunna wal jamaa, haitoshi. Haitoshi mtu kusema mimi ni ahlu sunna wal jamaa pekee, haitoshi. Yatosheka wapi? Ahlu sunna wal jamaa kufuata ile barabara iliyonyoka isiyokuwa na shaka yoyote. Kwa hivyo waweza pia ukasema mimi ni min ahli sunna wal jamaa, lakini ikawa yako chungu mzima yanayokhalifiana na sunna. Manake sunna ni barabara iliyonyoka. Sasa ikiwa barabara kwako kuna barabara yani za kona kona hazikunyoka, hata ukalidai hilo, waambiwa wakosea katika unalolidai. Kwa hivyo lazima tuwe makini sana katika masala kusema mimi nina msimamo katika dini. Usiseme hivyo, muombe Mungu taufiki katika msimamo. Siseme hivyo, siseme hivyo. Sisi tuna ghururi sana watu wa ulimwengu tulionao akhiri zamani. Waweza ukawa na ghururi katika swala zako tu, wewe ukawa huswali ukajiona basi umefanya kila jambo kwa kuona swali, ukadharau hata wasioswali. Jamani, kuna na mwisho wa innamal a'malu bil khawatim, amali ni mwisho. Waweza ukaswali ukaswali kisha ukafanya zile ghururi zako, mara ukauacha msikiti ule uliyemdharau aliyoko nje ya msikiti akaja akadumu msikitini na pengine akafa ndani ya msikiti. Omba taufiki ya Mungu kwa unalolitenda. Wachana na kitu kinachoitwa ghurur. Ghururi ni kujisikia kwa ulifanyalo. Watu hubadilika, na tumepewa kipande cha nyama kinachoitwa moyo, kinachogeuka kila wakati, hugeuka kila wakati. Sasa omba kama alivyohimiza Mtume swalla sallam, saa zote husema Allahumma thabbit qalbi ala dini, ewe Mungu uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Mwanadamu siku zote ni mtu wa mabadiliko, mara hili mara hili, mara apenda mara achukia, mara yaunga mara yakata, mara ndani ya msikiti mara nje ya msikiti. Muombe Mwenyezi Mungu thabati kwa unalolitakidi. Usipite ukichangaza tu kwamba kuwa mimi nina msimamo katika dini kabisa. Watu wana misimamo gani wa? Mimi ni ahlu sunna wal jamaa, wale wana sunna gani? Zingatia mwisho, pana na mabadiliko. Muombe Mwenyezi Mungu thabati kwa unalolitenda. Tayib, Abu Uthman an-Naisaburi akasema hayo. Sasa tumsikilize Sufyanu Thauri. Sufyanu Thauri asema la yastaqimu qawlun illa bi'amali. Sikiliza sana, hayawi sawa neno, haliwi sawa isipokuwa kwa tendo. Kwa maana lile unalolisema ulitende. Sasa ikiwa Mtume amesema hivi, nawe ukalisema alilolisema Mtume, basi kuwa alivyokuwa Mtume.
Sawa sawa, au sio? Mtume alisema ad-dinu an-nasiha, dini ni dini kufanyaje? Safi kabisa. Aliposema dini ni nasaha, wewe ukisimama kwa kulaumu hukumwandama Mtume. Manake Mtume asema dini ni kupeana nasaha, dini si kulaumiana. Mpe mwenzako nasaha. Alkamalu lmutlaq lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu wa uhakika ni wa Mungu. Mwanadamu ana ukamilifu. Sasa ni wewe uone upungufu wa mwenzako, umuite kwa amani na upendo, pengine hakuona. Uweza ukafanya kosa na ukawa hulioni wewe, akaliona mwenzako. Ndipo Mtume akasemaje? Almu'minu mir'atul mu'mini, mu'min ni kioo cha muumini mwenzake. Kwa maana gani? Mu'min ni kioo kwa muumini mwenzake, ni kwa kuwa naweza nikafanya kosa kwa kukusudia, naweza nikafanya kosa bila kukusudia, nikafanya makosa sipo kabisa, ikawa wewe ndio unawaliona lile kosa langu. Wajibu wako kama mwenzangu Muislamu, kama ndugu yako Muislamu, ni wa kufanya nini? Ni wa kufanya nini Waislamu? Si wa kunipa nasaha. Naweza nikawa nimeghafilika, ukinipa nasaha sasa, la haula wala quwwata illa billah. Tena iko mbinu hiyo kwa Muislamu, ukampa nasaha, la haula wala quwwata illa billah, subhanallah, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mungu. Ni yapi haya ninayoyafanya mimi? Shuf. Lakini sasa umuone mtu maskini namba zimemkosa kidogo, hufanya makosa hajielewi, na huku wewe huchangaza barabarani, hunlaumu hunlaumu hunlaumu, na yeye maskini hayupo kabisa. Hujamuokoa my friend, hujamuokoa, kwa sababu lawama hazimuokoi mtu. Lawama huharibu mambo, lakini nasaha ndizo zinazomuokoa mtu. Na Waislamu wa leo tunapenda sana kulaumu kuliko kunasihi. Afadhali tuambiane ni ukweli, roho hazikushika pahala. Aweza ukafa tusionane tena, nkafa tusionane kweli. Tuweni wa kweli wa kihakika. Twapenda lawama, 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 hata kwa mambo ambayo si ya kulaumiana, mtu weka lawama. Hii ni dalili ya kuwa sisi twapenda mno kuteta kikwetu, twapenda mno kutofautiana, twapenda mno kukorofishana, twapenda mno kutengana. Huu ulimwengu tulionao, isipokuwa alorehemewa na Mungu. Tukua mfano tu, angalia qalla ma tajid, uchache utakaopata kwa baadhi ya Waislamu. Muislamu apate jambo kwa Muislamu mwenzake, afanye utaratibu kana Muislamu aenda akahakikisha lile alilolipata, ni uchache sana. Huoni namna tunavyocheta shekhe? Waislamu wanapambana kweli kweli, twatofautiana kweli kweli. Wala hizi tofauti mnazozisikia ati kunuti, ati maulidi, ati ni atile mbali, mambo alopitiwa na wakati, kila mtu ashaelewa. Lakini kutofautiana huku ambapo mpaka kwenda jambo si la kutofautiana, watu wakatofautiana ili tu ipatikane ile nafasi. Mfano, umesikia jambo kwangu, nasikia Shafi asema kadhaa kadhaa kadhaa, wewe ukalisikia, wajibu wako nkufanyaje? Shafi maisha yake ya mbinguni si uko hapa hapa, kwenda tu, Shafi, salamu alaykum, nimesikia kadhaa, nimesikia kadhaa na watajika kadhaa kadhaa kadhaa, hebu haya niliyosikia kadhaa kadhaa kadhaa, ukweli wake ni kwa sababu yeye ndiye mwenye uhakika. Atakwambia la, ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, pengine amenielewa makosa. Oh, alhamdulillah. Umeufunga mlango wa fitna, hujaufunga mlango wa fitna? Si umeufunga? Umeufunga kwa kutumia barabara gani? Nilimfuatia mwenyewe aliyetajwa, nikaenda nikahakikisha kwake, kumbe sivyo kabisa. Basi ukaanda mambo ndivyo, hamna, hamna isipokuwa kwa waliorehemiwa na Mungu. Anayekuja kukupatia jambo haraka wewe utaliamini, na ukishtuka utamshtukia mtu amebadilika, amekukasirikia, watafuta sababu huzipati. Si sunna.
Sunna barabara iliyonyoka, sunna barabara ya mtu kuhakikisha mambo. Sunna si barabara mtu amwepesi kuamini analoambiwa, ni kinyume na sunna kabisa. Na ukitaka nenda katika 6 Suratul Hujurat kwenye nidau rahmani li ahli liman. Katika Qur'ani tukufu sikuna zile nidaatu rahmani li ahli liman. Nidaatu rahmani li ahli liman ni miito ya Mungu kwa wenye imani. Kila aya inasema ya ayyuhalladhina amanu. Hata kuna doktori mmoja jina lake limetoka, ameunda kitabu volume moja, zote ni ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhal, kitabu kizuri kabisa. Na katika Suratul Hujurati aya 6 pana ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mtu fasik anapokujilia na taarifa yoyote ifanyieni tahaquq, fatathabatu fatahaqqaqu fataakadu an tusibu qauman bijahala, musije mukawatesa watu kwa ujahili, mukachechana watu kwa ujahili, mukagombana na watu kwa ujahili, mukafarikana na watu kwa ujahili, mukawa na dhana mbovu na watu kwa ujahili. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mara mukawa ni wenye kujuta baada ya kusimama uhakika. Mara uhakika sivyo na taarifa ulivyoletewa, tayari itakuwa ni kujuta tu. Wallahi, neno la Mungu halianguki na neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halianguki kabisa. Tayeb. Sasa Sufyanu Thauri asema la yastaqimu qawlun illa bi'amali, hayawi sawa, haliwi sawa neno mpaka kwa kulitenda. Wala yastaqimu qawlun, na haliwi sawa neno, wa amalun, na tendo, illa biniyatin, isipokuwa kwa nia. Lile ulilolinena umelinena kwa nia, au sivyo? Angalia Mtume asema innamal a'malu binniyat, hakika amali zote ni kwa nia. Na kuna qaida muqarrara fi ilmi al-usul, wanasema al-umuru bimaqasidiha, mambo yote kwa makusudio yake, mambo yote kwa nia, hakuna jambo lisilokuwa na nia. Sasa uline nalo nia yako kwa lile ulilolinena lipi? Haya ni maandiko ya wanavyoni. Tayib, wala yastaqimu qawlun, haliwi sawa neno, wa amalun, na tendo, wa niyatun, na nia, illa bimuwafaqati sunna, isipokuwa iafiki sunna. Kwa hivyo ulinenalo, kusudio lako, nia yako nini kwa ulilolinena? Ulitendalo, nia yako lipi, ni ipi kwa ulilolitenda? Na yote hayo lazima yaafiki sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Tumnukuu al-Imamu Zuhri rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu Zuhri asema kana man madha min ulamaina, walikuwa katika waliopita katika wanavyoni wetu. Sikiliza, waliopita katika wanavyoni wetu. Sasa wanavyoni wetu waliopita ni salafu na saleh. Sikiza hili andiko, walikuwa waliopita katika ulama wetu, yaquluna, wanasema, wanasemaje? Al-i'tisamu bisunnati najatun, kushikamana na sunna ni uokofu. Walilmu yuqbadu qabdan sari'an, na elimu itakabidhiwa, kukabidhiwa kwa haraka sana. Kukabidhiwa elimu ilitafsiriwa kwa kukabidhiwa wanavyoni. Vile wanavyoni namna wanavyokufa na wanavyozikwa, ndivyo elimu sasa lapotea. Subhanallah, wangtazama hivi sasa. Hivi sasa wanavyoni wengi tegemewa arabbaniyuna wako chini ya mtanga, tumewazika, na wapo wanazuoni juu ya mgongo wa ardhi. Angalia kuweko kwa wingi wana wanavyoni na waduati na wasomi, angalia na ujinga namna wanavyoongelea na wanavyoni tena. Haya, je, wakikabidhiwa wanavyoni tena wote, kuna ulimwengu tena? Hivi sasa fatwa hutolewa na watu wajinga, alaysa kadhalik? Vijana vidogo vidogo tu wakiinukia kikwetu sema hawana kusi, hawana kaskazi, hawajasoma kuna kuitwa kusoma kisasa.
Tayari mafatwa kweli kweli, na kukufurisha kweli kweli, na kupiga watu vita kweli kweli, na kutenga watu kweli kweli, na hakuna mabadhi, hakuna kitu chochote. Ambaye anataka kuuliza atauliza, hamna wasiwasi wote. Ima atanipa mimi miongozo ama mimi nitampa miongozo. Zama tulizo nazo tofauti tu, fatwa tu nyingi. Fatwa si mchezo, mtu kusimama tu kutoa fatwa. Umefahamiana? Sasa wanavyuoni wote ikiwa tayari washazikwa kwa mujibu wa neno la Mtume, ni kwa kuwa watakuwa ubaki ni majahili, na wao walikuwa hii nafasi waitaka waulize wajibu. Sasa waulizwe na wao wajibu, wapotee wapoteze watu. Nasallallahu salam. Hebu tusikilize lile neno la Zuhri, kana mimman madha min ulamaina yaquluna al-i'tisamu bisunnati najatu wal ilmu yuqbadu qabdan sari'an. Kisha akasema fa'aishul ilmi thabatu dini wa dunya, maisha ya dini, maisha fa'aishul ilmi, maisha ya kielimu. Ukawa wewe maisha yako, safari yako ya maisha, wasafiri na maisha, na huku ni mjuzi, ni msomi, ama wapenda usomi, ama wapenda kusikiliza wasomi. Hao ndio maisha ya dini, ndio kukuthubutu katika dini na dunia. Wa fi dhahabil ilmi, na katika elimu kuondoka, dhahabu dhalika kulli, ni kuondoka yote haya. Elimu pahala ikiondoka, kuna kitu gani ambacho kitabaki? Kwa sababu hakuna kitu kinatofaulu katika safari ya mtu bila elimu, au sivyo jamani? Hili tulililingania sana, hata kule kwetu tulipiga kelele sana, alilmu ya jamaa, alilmu kabla shay, alilmu kabla shay, alilmu kabla shay. Wenyewe waongwana wakaona mengine ndiyo kabla kulli shay, kukafeliwa na kusifikwe pahala popote. Alaysa kadhalika jamaa? Kwa hivyo hakuna kitu kana elimu. Usiniambie utarukia kwenye jambo lolote bila kurukia katika elimu kwanza. Fa'aishul ilmi thabatu dini wa dunya wa fi dhahabil ilmi dhahabu dhalika kulli. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asemaje? Asema hivi: kana Umar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu alikuwa yahumu bil amri, huwa na bidii ya kutaka kufanya jambo, wayazimu alayhi, kisha akawa na maazimio, nia mzito wa kulifanya hilo jambo. Fa idha qila lahu, kukisemwa kuambiwa yeye hilo la muhimu unaloliona wataka kulifanya na hayo maazimio ya nguvu unayotaka kuyafanya, lam yaf'alhu sallallahu alayhi wasallam, mtume hakufanya. Intaha, husimama hapo hapo basi, hakuna kauli. Lakini hebu angalia wewe, utakuwa na hamu ya kutaka kufanya jambo, bidii ya kutaka kufanya jambo, nia ya kufuata kufanya jambo, na ina mukhalafa, haiko sawa. Mtu akikulekeza utakuwa na mijadala na mjadala mjadala, hui moja kwa moja, kwa kuwa huyu ndugu yangu ameniokoa, nilikuwa na bidii nitaka kufanya jambo fulani, kumbe lile jambo ni kinyume na ramani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb, hebu twende kwenye intisharu lislami na sunnati almutahhara, huu Uislamu kuenea kwa sunna iliyotahara, huu Uislamu kuenea kwa sunna iliyotahara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? Inna Allaha, hakika Allah, zawalia al-ardha, amenikunjia mimi ardhi, amenikusanyia mimi ardhi. Faraaitu mashariqaha wa magharibaha, nikaiona mashariki yake na magharibi yake. Kwa hivyo alinikunjia hii ardhi, nikawa naona mashariki na magharibi. Neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna mulka ummati, na hakika utawala ufalme wa umma wangu, sayablughu mazuya li minha, utafika kiasi ya kile kilichokusanyiwa mimi. Angalia, nimekusanyiwa mimi ardhi, naona mashariki na magharibi, na utawala wa umma wangu utafikia kulingamana na ndivyo nilivyokunjiwa hii ardhi. Subhanallah. Kwa mujibu wa udhahiri wa hadithi hii, ingekuwa katika kila sehemu ufalme ni ufalme wa Muislamu.
Kwa sababu Uislamu umeingia kila sehemu kwa mujibu wa hili neno, na ni hadithi aliyopokea Muslim min hadithi Thuban. Kisha akasemaje? La yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan-nahar, jambo hili waweza kusema hili jambo la sunna pia litafikia kwa nuni ya taukidi, litafika jambo hili la dini ulipofika usiku na mchana. Wala yatruku Allahu baita madarin, na Mwenyezi Mungu hataiacha nyumba ya udongo. Tena pakusudia nyumba ya udongo, vijumba vile vidogo vidogo vya kikwetu kwetu na za kimsituni msituni vile, mafumu. Angalia Mtume asema wala yatruku Allahu baita madarin, baita tini, wala wabarin, ay baitan muaqqatan, baitan muaqqatan kabuyuti suf, kana zile nyumba ambazo zimejengwa kwa sufi, kwa lugha nyingine pamba, ama kwa manyasi yale mepesi mepesi, si viko vijumba kama hivyo? Sasa Mtume asema Mwenyezi Mungu hataata nyumba ya udongo wala hii beitu suf na nyinginezo, illa adkhalahu Allahu hadha din, isipokuwa Mwenyezi Mungu ataiingiza dini hii. Dini hii itaingia kila pahali, biizzi azizin, kwa nguvu za mwenye nguvu, au bidhulli dhalilin, ama udhila wa dhalil, mdhalilifu. Izzan, nguvu, yuizzu Allahu bihi lislam, ambao Mwenyezi Mungu atawaezi Uislamu kwa hizo nguvu. Wadhulla, na udhalilifu, yudhillu Allahu bihi lkufra, ya Mwenyezi Mungu kuudhalilisha ukafiri. Ni hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad an Tamimi Dari. Tena huyo Tamimu Dari, sikiliza alivyosema. Wakana Tamimu Dari yaqul, na Tamimu Dari alikuwa anasema qad araftu dhalika fi ahli baiti, hili nimelijua kwa watu wa nyumba yangu. Hili alilolisema nimelijua Mtume, nimelijua kwa watu wa nyumbani kwangu. Vipi? Laqad asaba man aslama minhumul khaira, hakika ilimfikia yule alosilimu, alosalim amri kwa Uislamu, aloshika Uislamu alifikiwa na khairi, washarafa, na sharaf, utukufu, wal izza, na izzi, nguvu. Walaqad asaba man kana minhum, na alifikiwa yule ambaye amekuwa miongoni mwao kafiran, akawa kafiri, alifikiwa na nini? Adhullu, udhalilifu, unyonge, wasagharu, kwa maana moja, waljizyatu, na jizya. Jizya kulazimika mpaka kulipa kwa sababu weko chini ya inaya na isna na hifadhi ya Uislamu. Ote huo huitwa ni udhalilifu, ote huo huitwa unyonge. Uislamu ukaingia mpaka sehemu hizo. Tayeb. Miqdad bin al-Aws radhiyallahu anhu anayasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yabqa ala dhahri al-ard, hakutabaki katika mgongo wa ardhi hii, katika hii ardhi, baitu madarin, kubaki nyumba ya udongo, wala wabarin, wala nyumba ya sufi, illa adkhalahu Allahu kalimat alislam, isipokuwa Mungu ataingiza kilma cha Uislamu, biizzi azizin, kwa nguvu za mwenye nguvu, au dhulli dhalilin, au unyonge wa mnyonge. Imma yuizzuhumullah, ima Mungu awape nguvu, fayajaluhum min ahliha, awafanye katika watu wa dini hii ya Uislamu. Ay bithabati ila almamati, mtu kuthubutu mpaka kufa. Masala umeishika dini, uthubutu katika dini mpaka kufa kwako, atakana ulimi urutubike katika kumuomba Mungu wako, haitaki ughur. Unafanya dini na kumuomba Mwenyezi Mungu taufiki, mwana Mwenyezi Mungu niafikie, Mwenyezi Mungu nipe kabuli, Mwenyezi Mungu, yaani shindikizo ya matendo yako iwe ni kushindikiza kwa dua, upate hatima njema. Ay qauman akharin, kuna na watu wengine hapa aliposema au yudhilluhum, ni watu wengine lam yaltafitu ila alkalima, hawakugeuka kukitazama hiki kilima cha dini, wama qabiluha, wala hawakukubali kilima cha dini, fakaannahum adhalluha, kama kwamba wao Wamekifanya kilima cha dini kiwe ni kilima kinyonge kweli kweli. Wakafanyaje? Fajuzu bilidlali, wakalipwa kwa unyonge, jazaan wifaqa, ikiwa ni malipo ambao ni muwafaka kabisa. Fayadinuna laha yuti'una wa yanqaduna, wakawa wanatwii na wakawa wanafuata. Hii hadithi ulama wasema muktabasun ay ma'khudhun, imechukuliwa hadithi hii min qaulihi ta'ala, imechukuliwa kwenye neno la Mungu aliyetukuka. Neno gani? Walladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye aliyemtuma ujumbe wake kwa uongofu, wa dini lhaqi, na dini ya kweli, liyudhhirahu ala dini kulli, ili dini hii idhihiri juu ya dini zote, walau kariha almushrikuna, hata makafiri kama watachukia. Ni 33 Suratu Tauba. Na neno la Mwenyezi Mungu katika 28 Suratul Fath, walladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye aliyemtuma mjumbe wake kwa uongofu, wa dini lhaqi, na dini ya kweli, liyudhhirahu ala dini kulli, ili idhihiri juu ya dini zote. Wakafa billahi shahida, na anatosha Mungu kuwa ni shahidi kuwa dini hii ya Kiislamu ndio dini ya haki. Tayib, fallahu yu'izzu man iltahaqa bihi, Mwenyezi Mungu humpa nguvu na kumpa ezi mwenye kushikamana na dini hii. Fayaj'alu lahu alkhaira, akampa yeye khairi, washarafa, na sharafu, wadhuhura, na kudhihiri, kwa maana kushinda. Wa amma man aradhahu, ama yule mwenye kuipinga hii dini, fa inna Allaha yudhilluhu, Mwenyezi Mungu atamfanya mtu awe mnyonge. Wa a'dhamu dhulli lahu, na unyonge mkubwa sana kwake, an yabqa ala kufrihi, ni ile mtu kubaki kwenye ukafiri wake, kawa ameamua kubaki kwenye ukafiri, huo ndio unyonge wa hali ya mwisho. Ndio Ibnul Qayyim Al-Jawziya anatuhitimishia kikao chetu kwa kusema hivi: kun fi umurika kulliha mutamassika, kuwa kwenye mambo yako yote ni mwenye kushikamana. Wewe kuwa ni mwenye kushikamana na mambo yako yote, bilwahyi, kushikamana na wahi, kushikamana na ufunuo wa Mungu. La bizakharifil hadhayani, si kwa mapambo ya maneno porojo porojo, maneno ambayo hayana msingi msingi. Shikamana kwenye dini yako na wahi, ufunuo toka kwa Mungu aliyompa Mtume Muhammad. Kisha akasema hivi Ibn Qayyim, wansur kitab Allah, kinusuru kitabu cha Mungu, kinusuru kitabu cha Mungu, na kitabu cha Mungu ni Qur'an. Wasunana allati, inusuru na mienendo ambayo, sunna ambazo jaat anil mab'uthi bil furqani, sunna zilizokuja kutoka kwa yule aliyetumwa kwetu, bilfurqani, alotumwa na Qur'ani, kwa sababu Qur'ani kwa jina lingine inaitwa Al-Furqan. Sikiliza Ibn al-Qayyim, kisha akaendelea kusema wasda bima qala ar-rasulu wala takhaf. Hii wasda, wakati tuliposomeshwa na mashehe zetu, Mwenyezi Mungu awarahamu, kama kina Sheikh Muhammad Sharif Famau, kina Sheikh Ahmad Msallam, kina Sheikh na wengineo katika wale waliotusomesha, walilitafsiri neno wasda bima qala ar-rasulu wala takhaf, kwa maana pasua. Wasda, pasua kwa lile alilolisema Mtume, wala takhaf, wala usiogope. An qillati al-ansari wal a'wani, usiogope uchache wa watetezi na uchache wa awan. Al-ansar wal a'wani atfa tafsir, yani wewe lile ambalo la Mtume liweke wazi tu, usiogope uchache, manake siku zote huja wakashikamana na haki ambao ni wachache, na hakuna mizani ya ukweli wa jambo kuwa ni lililoshikwa na wingi wa watu. Hiyo si mizani. Falhaqu la yu'rafu bikathrati alfa'ilin wa innama yu'rafu biladillati shar'iyya, haki haijulikani kwa wengi wanaoifanya, lakini haki hujulikana kwa misingi ya sharia na kwa dalili za kisharia. Fallahu nasiru dinihi wa kitabihi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuipa nusra dini yake na kitabu chake. Hata mathalan sisi ikiwa hatuna mpango wa kuipa nusra dini wala hatuna mpango wa kuipa nusra kitabu cha Mungu, Kitabu ni chake yeye, na hawezi kukiata kitabu chake kidhalilike ama kichezewe, kama ambavyo alihami Alkaaba yake na atakihami chake chochote kabisa. Usisikie eti mara nyingi usikia kule kwetu, mara watu wameletewa misahafu, angalia kuna msahafu mmoja umetoka umeandikwa sura kadhaa, umeandikwa sura kadhaa, nyinyi Waislamu mmekaa tu mjini. Kwa hivyo imetungwa misahafu na nchi za kimagharibi, imeletwa hapa kuipotosha Qur'an. Sasa waone Waislamu wetu kule kishindo. Okay. Kuna mtu yoyote kwa uhodari wake wote ataweza kukipotoa kitabu cha Mwenyezi Mungu? Fanya mchezo ati utoke miswahafu feki feki. Hii miswahafu ndio watu waishike kisawasawa, iwe ndio itakuwa ndio manhaj, kisahuliwe kitabu kitakatifu cha Mungu. Nimeona watu tujisumbua na kuitia kero na kupandisha mapresha bure. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulioiteremsha hii Qur'ani, Mungu asema, na sisi ndio tutaihifadhi. Sasa tatoka mwehu gani aje na mswahafu, ache ni mswahafu wake wa kuvuta bangi, kisha isahuliwe kitabu cha Mwenyezi Mungu? Shati tuwe ni makini. Sasa moja katika kuhifadhi ni watu wakisome kitabu cha Mwenyezi Mungu. Je, sisi kama Waislamu twakisoma kwa dhati hichi kitabu cha Mungu? Hatukisoma. Lakini hata kama hatukisoma, hatusemi kutakuja miswahafu iwe ndio miswahafu ya miongozo ya watu kwenye dunia hii, ipotee miswahafu hii tunaisoma. Dhamana ya Mungu ya kuwa yeye ndiye atakayehifadhi. Na ndipo kuona vijana leo Qur'ani imebebwa kwenye nini? Yote inaingia inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa kuwa wanatoka vijana hivi sasa ulimwengu mzima hivi sasa wang'ara kwa mahufadhi, wang'ara kwa mahufadhi. Isipokuwa anasema kitu kimoja au tuasema kitu kimoja, mahafidhi wakati wa Mtume walikuwa wachache sana, lakini waliwafanya ni mengi ya kuijenga akhira. Lakini mahafidhi kwa wakati wa sasa ni namba kubwa sana hata kushinda masahaba. Lakini ukiangalia mambo yalivyo, nasallallahu salam, na visa chungu mzima, lakini viache vitafaa siku za usoni tukiwa hai, ya watu wa mtu amekibeba kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini vioja na vituko anavyovifanya, Allahul musta'an, Allahul musta'an. Fallahu nasiru dinihi wa kitabi wallahu kafin abdahu bi amani, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumtosha mja wake kwa amani. Hakuna mwenye kutoshwa na mtu, anayemtosha mja ni Mungu. Alaysa Allahu bikafin abdahu, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtosha mja wake? Bala. Kwa nini? Kwa hivyo mwenye kuchotosha ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtegemee Mwenyezi Mungu, kuwa na quwwatul i'timad ala Allah. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. La takhsha min kaidi al-aduwi wa makrihi, usiogope kitimbi cha adui na vitimbi vyao. Kaid na makri zote ni sawa sawa. Faqitaluhum bilkidhbi walbuhtani, vita vyao siku zote vya urongo na vya uzushi. Fajunudu atba'i rasuli malaika, askari wa wafuasi wa mtume ni malaika. Wajunuduhum faasakiru shaitan, maaskari wao hao ni maaskari wa mashaitani. Fa idhahum hamalu alaika, angalia Ibn al-Qayyim asema, iwapo watakushambulia wewe, fala takun faz'an lihamlatihim, usibabaike kwa shambulizi lao, wala bijabanin, wala kuwa muoga. Walhaqu mansurun wa mumtahanun, haki ni yenye kushinda, ni yenye kunusuriwa, wa mumtahanun, na ni yenye kufanyiwa mtihani. Ni kweli haki ni yenye kufanyiwa mtihani. Angalia, mpenda haki siku zote huwa na matatizo mengi sana, huwa na mitihani kweli kweli, huwa na mitihani kweli kweli. Lakini angalia mtu wa kupenda batili, mtu wa kupenda batili hawana mitihani, kwa sababu batili mara nyingi ndio inaotiliwa nguvu na mashetani. Shetani wapenda batili, lakini mpenda haki, hebu wewe kuwa mustaqim, kuwa usawa tu. Mimi sitaki kumdhulumu mtu, sitaki kula haki ya mtu. Mfano, hata pengine wewe umeingia katika gari, Ukatoa ile pesa, ukatoa ziada, mafumu, ukatoa kile kiasi kinachotakiwa, ikawa pengine yahitaji ya chenji, wahitaji chenji, yule mwenye gari akakuzidishia ziada, mafumu. Mara akaghafilika maskini mwanadamu, umempa 1,000 tena Kenya money, akakurudishia 1,500. Wasemaje hapo? Kwa takikana dini, hakutakikani dini? Mwenye dini hiyo na umetoa 1,000 ukarudishiwa 1,500. Mimi unaona 1,500 ya kwetu si ni kubwa kuliko hapa, au si? Akupe 1,500. Ikizidi utasema alhamdulillah, utasema na alhamdulillah kwa wizi. Uwe hujepa kisha sema alhamdulillah. Useme alhamdulillah, alhamdulillah hiyo ni nini? Hii inaitwa rizqul ghafla. Rizqul ghafla. Achi riziki za ghafla hii nimeipata mara moja. Si rizqul ghafla, ni wizi wa ghafla. Lakini angalia mwenye dini, mwenye dini ataambia la, alkamalu lillah, nimekupa hii 1,000 umenizidishia zaidi, haki ya Mungu. Basi angalia ushuke katika hii gari yako. Ni ucha Mungu huo, si ucha Mungu? Ni ucha Mungu, si ucha Mungu Islam? Ni ucha Mungu, sio? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ukishuka kwenye hiyo basi kwa kumrudishia mwenyewe tu, umeghafilika, umeniregeshea chenji ziada. Ni ucha Mungu huo shekhe. Mwenyezi Mungu atakufungulia wepesi wa ruzuku ambazo hatakufikiria. Ukishtuka kwa ule mtana, umemregeshea mwenyewe haki yako, umetia mara kumi maelfu. Kwa nini? Kwa ule ucha Mungu wako tu. Sitaki kupeleka kwenye nyumba yangu dhuluma, sitaki nende nikampikie mke wangu na najua nimemdhulumu, hii chenji amenirejeshea na mimi najua si pesa yangu. Kisha zikaenda zikanunuliwa nyama, zikanunuliwa mchele, akaja wakala watoto wako. Watoto wako watapata baraka vipi za elimu ya dini na elimu nyingine yote, na wewe huwalisha ya haramu tu? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Imagine, mwenye kumcha Mungu mambo yake yote Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi. Tumalize. La ta'jab, sema walhaqu mansurun wa mumtahanun fala ta'jab, usione ajabu. Fahadhihi sunnatu rahmani, hii ndio njia ya Rahman, ndio barabara ya Rahman. Mwisho Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, msikilize anavyosema, lastu tarikan shay'an kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi, sikuwa ni mwenye kuacha chochote ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikitenda, illa amiltu bihi, isipokuwa na mimi ukitenda. Wa inni la akhsha, na mimi naogopa, in taraktu shay'an min amrihi, kuwata jambo katika amri ya Mtume, an azigha, kupotoka nisiwe sawa. Alikuwa na tahadhari hii. Sasa Ibnu Battah akaweka taaliki kwenye neno hili, akasemaje? Akasema hivi, hadha ya ikhwani, hili enyi ndugu zangu, hadha huyu enyi ndugu zangu, as-siddiqul akbaru, ni yule siddiqi mkweli mkubwa sana. Abu Bakr Siddiq ni mkweli mkubwa sana, mafahamu? Hili ni la mkweli mkubwa sana. Yatakhawafu ala nafsi, ajichelea nafsi yake, aogopa kuogopa nafsi yake, minazaidhi, kupotoka siwe sawa. In huwa khalafa shay'an, iwapo yeye atakhalifu jambo, min amri nabii sallallahu alaihi wasallam, katika jambo la mtume, amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama asa an yakuna min zamani, iweje katika zama hizi tulizo nazo, adha ahluhu, wamekuwa watu wake hizi zama, yastahziuna binabiyihim, wafanya jokes kwa mtume wao, wafanya shere kikwetu, istihzai na mtume wake, mtume wao, wa biawamirihim, na maamrisho yake. Wallahi mtume wao hatakuambiwa wewe kila kitu sema mtume amesema, mtume ulikuweko uliposema au maneno neno na Muislamu, wala sisemi kwa kubahatisha kabisa. Watu wamewaje kwa tusema kila kitu mtume mtume mtume, ulikuweko aliposema mtume?
Haya basi, wewe ndio hodari, tungoje mbele ya safari tutakwenda kuhukumiwa. Sharti mtu awe makini sana hata katika kuzungumza, hususan katika kuzungumza jambo la dini, hususan katika kuzungumza jambo la Mungu ama kuzungumza jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayatabahauna bimukhalafati, tena mtu akawa wanajifakhiri katika kumkhalifu Mtume. Wayaskharuna bisunnati, wanafanya istihzai na sunna ya Mtume. Nasalullah ismatan min azalal, tunamwomba Mwenyezi Mungu hifdhi na cheleza hizi za ndimi, wanajata min suil amal, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuokoe na amali mbovu. Haya yote yako katika juzu ya kwanza safha 246 katika kitabu Al-Ibana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.